Kuna kitu kimetokea, kuna muujiza mtume.
Nini kimetokea pale? Ndio.
Huyu baba toka mwaka jana alikuwa anatumia hili gongo kutembea.
Aha.
Baada ya maombi leo amenyanyua gongo, anaweza kutembea mwenyewe.
Huyo hapo toka mwaka jana.
Huyu hapa mtume, Toka mwaka jana mtume.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo hapa baba.
Baba hapa Huyu hapa mtume.
Yuko wapi? Aha.
Ametoka Msumbiji.
Amekujaje leo?
Mke wake amemshikilia mtume.
Ndio.
Na sasa hivi mara tu baada ya maombi, huyu ni mke wake mtume.
Huyo anayeshangilia ni nani? Ndio.
Mara tu baada ya maombi baba amenyanyuka mwenyewe na anaanza kutembea.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo, mke wake anashangilia pale. Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Njoo hapa.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea hapa?
Ni muujiza mtume.
Aha.
Mama hapa anasema binti yake kwa mwezi mmoja alikuwa hawezi kabisa kutembea.
Mwezi mzima.
Mwezi mzima, na leo amekuja hapa akiwa anamshikilia.
Aha.
Binti aliparalyze ghafla.
Ah.
Lakini baada ya maombi sasa hivi mama anashangaa binti anatembea mwenyewe bila kushikiliwa.
Mama, ulikuwa unamshikiliaje mtoto?
Nilikuwa namshikilia hivi.
Mshiko ulivyomshika vile vile na mtembea mlivyokuwa mnatembea. Mmetoka wapi?
Morogoro.
Ukimwachia ilikuwaje?
Alikuwa hawezi.
Hawezi kutembea.
Anayumba.
Nini kimetokea sasa?
Nimeshangaa wakati unaomba pale alisimama akasema vidole vimeanza kucheza.
Njoo. Vidole vikawa vichezi.
Hamna kabisa.
Tembea mwenyewe binti, njoo. Panda hapo juu. Pigia Yesu makofi. Na wewe biashara zako zimepona, ndoa yako imepona.
Lord, your business are healed, your marriage is healed.
Kwa habari ya kazi umepona.
Concerning job, you are healed.
Aha.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea pale?
Hawa kina mama wote wawili walikuwa wanatumia hizi fimbo kutembea kwa muda mrefu.
Ndio.
Mama hapa alikuwa anatumia kwa muda wa miaka 5.
Aha.
Lakini mama hapa anasema ni zaidi ya miaka 10.
Ndio.
Mara tu baada ya maombi wameacha kutumia fimbo na wametoka nyuma wenyewe wanatembea.
Pigia Yesu makofi. Njoo. Nani mtenda miujiza?
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea pale?
Huyu dada alikuwa na uvimbe kwa muda wa miaka 2.
Miaka miwili.
Alikuwa anaugusa kabisa.
Aha.
Lakini baada ya maombi ambayo amefanya sasa hivi, dada anasema uvimbe haupo, umepotea.
Pigia Yesu makofi mazuri. Mama, tafuta. Uvimbe ulikuwa wapi?
Ulikuwa pembeni ya tumbo.
Tafuta vizuri.
Haupo mtume.
Nani amekuponya?
Yesu.
Njoo hapa. Aha.
Today you will walk on your own.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea pale?
Ni muujiza mtume.
Ndio.
Mama hapa anasema ni miaka 10 alikuwa na uvimbe tumboni.
Miaka 10.
Miaka 10 mtume.
Aha.
Baada tu ya maombi ya sasa anagusa ule uvimbe hamna tena.
Minya mama, tafuta.
Hamna.
Ulikuwa wapi?
Hapa.
Tafuta vizuri.
Hakuna mtume.
Miaka 10.
Ndio.
Nani amekuponya?
Yesu.
Njoo hapa.